Katatebe chi eng yo ale in kakeit Bomet. Eh? Wais. Korotyi ano bichu koche cham koboldos eng yu? Kongoi Bomet. Kaoeku as biikab Kalenjin. Ako kakobit tekisto. Mami haja nebo chemarket. Akot ndaketinye chito kit neketinye, ko kondewe akera komamondoi ng'echeret netinye. Ikeni akoi tun kimandae kurayat. Anan ne okwek? So kokobonchi ne kelele? Eh? So amache asomok kunitoni ale oye kongoi arap Bartai ak boisiek chobo Miot ak boisiek chobo Kalenjin. Eng kutit nakomwa ole makimeche kelele eng igorta nebo Kalenjin, ngo nebo mazishi kuni, ngo age, ngo nebo maendeleo. Kimeche kobit tekisto siketech emoni. Makiteke ololoiyet ak chemarket, emet matekokse. Lakini kiteke kibagenge ak boisionik ak keng'ololchigei eng oret nebo tegis. So kamwa kokeny aketyi ale kongoi Bomet koyai komie. Nda ng'alek as kochu kotakibwone kila wiki, takimi koroni. Oyo ptakurinik ra kabisa. Mko sawa kabisa. So ako ngekweri kunoto no. Mosichin akere kong'alal mising in bichu okose koboldos eng yo. Ko biik che boldos ine. Kokitou kebole ang kikakibolchi in nekinye kimanda. Angikibolso kotestai akoi tun kokere break ole kiyamgei ak sheria komawechigei gaa. So mobolchi mising chu, wachana hii. Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya. Na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani. Kwa sababu mliniambia nirekebishe kilimo. Na hiyo kilimo nimerekebisha. Chai inalipa better, kahawa inalipa better, fertilizer nimeteremsha chini, maziwa inalipa better. Sio ndio mtihani? Mliniambia niunganishe stima. In 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Hiyo ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga kwa mambo ya market, inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Muliniambia nipange mambo ya afya. Mambo ya afya ndio hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Kufikia sasa, jana, watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa program ya SHA. Ile zamani ya NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million. Na hii mpango itafikia kila mtu.
Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya kama sisi ambao tuko na kazi, ambao tuko na uwezo. Even those who cannot afford will have a universal health cover. So wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani, wasiongee tu hivi. They must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema. So usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. So tuendelee namna hiyo na mfanye bidii. Nyinyi vijana, mimi nataka niwaulize, tuko na mipango yenu in many areas. Mesikia kuna wajira pale kwa affordable housing hapa Bomet, manyumba za kwanza nafikiri itakuwa tayari in the next 1 or 2 months. Another 3,000 housing units are on course. Several markets are on course. Tumekubaliana na wabunge ICT hubs za Bomet, every ward kuwe na ICT hub, ndio tupange vijana na ajira. Tumekubaliana export of labor, we have so many jobs abroad. Vijana mjipange na hapo na kazi zile zingine. So I want us to move together as a nation. Na mimi